Historia za kitaifa pengine tuseme ni mkusanyiko wa historia za jamii zetu mbalimbali zinazotengeneza taifa. Katika Tanzania kwa mfano, unazungumzia makabila mbalimbali, iwe ni Wahehe, Wasambaa, Wagogo, wote hawa historia zao zikikusanywa pamoja ndio unaweza ukasema zinatengeneza historia ya taifa. Lakini yako matukio pia ambayo yanatengeneza historia ya taifa, mfano mapambano dhidi ya ukoloni hadi kufikia uhuru na maendeleo ya jamii kama taifa toka siku ya uhuru mpaka pengine wakati tunaozungumzia. Umuhimu wa kuhifadhi na kutunza vitu vya jamii zetu na taifa letu ni mkubwa sana, kwa maana ya kwamba vitu hubeba historia na utambulisho wa jamii husika. Iwe ni vitu vya kabila, basi vinabeba utambulisho wa lile kabila. Iwe ni vile vitu vya kitaifa, vinabeba utambulisho wa lile taifa. Wako watu ambao bado wanahifadhi vitu vyao vizuri, lakini wako wengine wakitumia vikiondoka ndio basi. Lakini ziko taasisi ambazo pia zimepewa jukumu hilo za kuweza kukusanya na kuhifadhi, lakini kwa watu mmoja mmoja basi hutofautiana kwa kujali, kuthamini, mpaka mtu aweze kutunza. Hali kadhalika inaenda katika ngazi ya taifa pia. Yako mataifa ambayo yanajali, yanakusanya na kuhifadhi, lakini yako mataifa ambayo ama kwa kukosa mwamko, kukosa rasilimali za kufanyia kazi hizo, basi uwezo wao wa kukusanya na kuhifadhi unakuwa pia ni mdogo. Changamoto za uhifadhi wa vitu mbalimbali vya jamii na taifa katika kuhifadhiwa ziko nyingi. Kwanza ni hilo uliloniuliza kwanza, mwamko. Je, mtu mmoja mmoja, jamii na taifa lina mwamko kiasi gani wa kuweza kuhifadhi vitu vyake mbalimbali ili viweze kudumu kwa muda mrefu zaidi?